Ruto amefanya campaign African yote akitumia resources mpaka pesa yake ya kuku. Ameuza mayai, analipia baba ndege yu gine Ethiopia. Akishika baba mkono akimuintroduce kwa president, huyu anaitwa Mandongo, huyu anaitwa Njoro. Ameintroduce baba kwa mapresident wote wa Afrika. Na ni ukweli, tuna admit na tuna consider defeat. Kama tumeshindwa, baba mwenyewe raundi mara ya kwanza mimi kuona amekubali ameshindwa. Ni ukweli, ni fact. Nilisema hapa Jacaranda, nikasema baba anaenda kushindwa, awachane na hiyo kitu, itatuaibisha. Nikiwa nimekalia Uber, niliona vijana wawili wametokelezea na mawe karibu wavunje, na hii ni Uber ndogo, mmoja amebeba Uber saidi, mmoja amebeba hivi. Ananiambia rudia statement yako. Niliomba msamaha. Baba alishindwa, hakushindwa? Ni ukweli. Na saa hii baba asipeleke faili yoyote kwa koti. Unaona, hakuna faili inapelekwa kwa koti. Sababu gani? Kwa kila mchezo kuna mshindi na kuna mshindwa. Unaona? Na pale tulienda mpaka na Martha Koome. In case baba file koti, ina ni kesi. Martha Koome ndiye ana chair ili aturudishie ushindi yetu. So Wakenya, hiyo imeenda, hiyo imeenda. Saa hii hatutaki mtu mwenye anaguza William Ruto, awe anawanyanyasa ama anawasaidia, wachana na Ruto.
Tell them, tell them. Waambie.
Tuongee siasa ya maana. Wakenya wote mahali muko, turudishe mkono.
Mimi si yuko hapo.
Kama nyinyi mnapiga mdomo hapa ya ujinga ujinga, na William baba mwenyewe wanakula na Ruto, wanalala, baba analala mpaka State House saa ingine akitaka. Baba anapelekwa na Air Force One, gari ya serikali, na wewe unasema ati baba ati mkono. Nonsense. Ya pili, hakuna from 1997 tunataka kuhesabu na nyinyi. 97 Baba Raila Amolo Odinga wali rejoin na nani na Moi. Baba alikuwa kwa serikali ya Moi kama General Secretary wa KANU. Baada ya hiyo baba akakuja akajoin Kibaki, wakaform Rainbow Railway Commission. Rainbow. Wakati wali join Rainbow wakafanya, baba akatoka na kina Ruto, wakarudi tena 2007 akakuwa prime minister. Wakati wa Uhuru akakuja akafanya kwa serikali. Wakati wa ng'ane ng'ani ilo mwanangu Ruto ako ndani ya serikali, kumaanisha baba ni baba. Na sasa hivi tunaomba baba 2027, baba 2027 tumechoka kulia.
Support Ruto.
Mtu mwenye utatupatia tuna support 100%. Na kuwe mwanaume mwenye arudi nyuma, akuwe mwanaume mwenye ana huruma, na kuwe mwanaume mwenye ana roho ya utu. Kama ni mbaya tulimane,
Huyo ni Ruto. Huyo ni Ruto.
na kama umetupoint Ruto ndio huyu baba, tutapigia Ruto saa 12. Mimi siwezi bishana ya Ruto sababu in fact Ruto ametushinda. Tulikuwa kwa serikali, tulikuwa na Uhuru Kenyatta. Ruto akatuma mtu akanunulia Uhuru Kenyatta pombe, badala angalie vitu Uhuru Kenyatta analala belewa. Ilienda ikuenda. Saa hii babako mwenye hata hujawahi salamia. Saa hii nikimalizia, Wakenya mmefunguka macho, Wakenya mkuwe mwerevu, Wakenya mkuwe wise. Mimi kama mwana Third Way Alliance, General Youth Management, Kaka Chief General ya vijana wa Third Way Alliance under Okiya Omtatah, Tuko na grassroots election. Tuko na grassroots election yenye tunaanza next month. Ndugu yangu, hii ni Kenya. Ukikaa na kilongi imeraruka hivyo na unasifu ukipiga mdomo, haitakusaidia. Hii Kenya ukipata mahali unaweza kula unga, kula. Ukipata unga, kula. Ukiitwa mahali, enda. Nirudie guys. Okay. Unaona? Namalizia. Unaona, usipige siasa. Ukimaliza siasa unaenda kulala njaa. Unasifia mtu kama Mungu. Mtu mwenye unasifia naenda na ndege, wewe ndiye unatembea na longi imeraruka mpaka kwa barabara. Unaweza aje tusi Ruto? Dakika moja. Unaweza aje tusi Ruto?
Apologize, ma'am.
Unaweza aje tusi Ruto? Na Ruto analala State House, wewe unalala Soweto kwa Roe. Unafanya biashara ya kuhesabu mbegu ya mahindi.
Eh, hawa.
Heshimu Ruto. Heshimu president. Heshimu Ruto. Heshimu Ruto. Mheshimu president.